Awesu anapaswa kupata credit kwa maana kwamba alisoma namna ambavyo walinzi wa Simba wamesimama, lakini pia ni mawasiliano ya macho, lugha ya macho ambayo walifanya yeye na mshambuliaji wake, kwa maana kwamba yeye alisoma mshambuliaji wangu anataka wapi mpira na mimi naweza nikamwekea.
Sawa sawa.
Lakini unaona lugha ya mwili ya wachezaji wa Simba baada ya faul wote waligeuka kwa mwamuzi.
Sawa sawa.
Hakuna ambaye alikuwa anawaza kama mpira utachezwa. Na hiki ndicho ambacho unaona hapo Kapombe anamwangalia mwamuzi, lakini mwamuzi naye anaongea anaonana, mpira unaendelea.
Na hapo Mbwaduke pamoja na Amri Kiemba Ramadhan ndipo kwenye ukakasi wenyewe. Tutoeni ukakasi watazamaji ambao wanafuatilia uchambuzi huu.
Mwamuzi anaongea na wachezaji, lakini mchezo unachezeshwa na waamuzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wakati yeye anawasiliana na mchezaji, kuna waamuzi wengine wanaofuatilia mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hata yeye alivyogeuka mchezo umeanza, akiangalia kule anamuona mwenzake anaendelea kwenda, anajua kabisa kwamba hakuna tatizo lolote ambalo limetokea.
Ndio.
Angegeuka akakuta msaidizi ameinua kibendera, angestopisha mchezo kwamba haukuenda sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini kwa lugha ya mwili wa Awesu kwamba anauweka mpira kwa mkono, inakuashiria kwamba mpira unaenda kutulia. Lakini kwa sababu ni tukio la haraka limemnyima pia mwamuzi msaidizi kuweza kuona hili.
Ndio. Mbwaduke, tuna matukio mengi sana ya kutolea mifano kwenye hili ambayo yamejitokeza nyumbani Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla wake.
Yeah. Hakika. Ndio. Yeah.
Unataka kusemaje?
Kuna mfano mmojawapo, maanake hapo kuna maeneo mawili.
Ndio.
Moja, mpira kwamba ulikufa, hili nadhani tumeshazungumza hata sisi na mimi kwa mfano maoni yangu, mpira ule haukufa kwa maana haukusimama, ukuwa tunasema dead ball. Sasa hapo tunaweza kusema waamuzi walifanya makosa ya kibinadamu, pengine wao hawakuona, hawakunufaika kama sisi tunavyoona marejeo ya video.
Sawa sawa.
Lakini kinachofuatia sasa, wachezaji wa Simba nao kama weledi, tukio kama lile, kitu cha kwanza walau awe mtu kuzuia kuanza mpira haraka, kwa sababu kuwezesha wenzako na timu kwa ujumla kurejea katika shepu ya kiulinzi, kwa sababu timu hufungwa pale ambapo hawajakaa katika shepu yao ya kiulinzi katika umbile lao. Wenzako wapinzani wanaokuwa na mpira wananufaika, wakianza mara moja kwa haraka ni rahisi sana kufungwa kama ilivyotokea ile bao. Sasa kwenye mechi moja hapo nakumbuka watazamaji wako wanaweza wakatafuta kwenye YouTube matukio yako mengi ya namna hii. Kwa mfano kuna mechi moja ya Real Madrid na Sevilla. Mpira ulikuwa ni foul, wamenufaika Real Madrid karibu na lango la Sevilla. Mwamuzi yuko na wachezaji wa Sevilla anajaribu kuwapanga wasimame kwenye ukuta wao, ukuta wa wachezaji wa Sevilla.
Yaani mwamuzi anapanga ukuta.
Kwa hiyo ina maana ameupa mgongo mpira huko ulikowekwa, aliweka nacho huo mpira, alipiga faster.
Sawa sawa. Mpira. Ndio.
Mara mpira uko nyavuni, mwamuzi anaangalia hivi alichofanya kati. Umeshaelewa? Kwa hiyo yanatokea mara kadhaa. Ni juu ya timu sasa inayozuia kuwa makini pia mpira unapoanza basi kwenda kuzuia, usianze kwa haraka alafu tunasema wakawa.